Ujambo na karibu, langu jina ni Maskini Msomi. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amemtaka Rais William Ruto kuagiza idara ya upelelezi wa jinai DCI kutoa picha za CCTV zinazohusiana na mauaji ya askofu wa PCEA, akisema kuwa baadhi ya washukiwa waliokamatwa ni watu waliookota simu iliyotupwa na wauaji hao na si wahusika halisi wa mauaji hayo. Alisisitiza umuhimu wa uwazi katika uchunguzi unaoendelea. Mauaji ya kikatili ya mchungaji Julius Ngari Ndumia, mhudumu wa parokia ya PCEA, yalifanya watu wengi kuwa na kiwewe sana. Mauaji haya ya kinyama dhidi ya mtumishi wa Mungu yalitiwa mafuta si tu ukatili wa hali ya juu, bali pia yanaibua maswali mazito kuhusu usalama wa wachungaji wetu na wananchi wa Kenya kwa ujumla. Kwa muda sasa kanisa letu limekuwa likizingirwa na wahalifu wanaolindwa na dola. Mashambulizi dhidi ya Wakristo katika kanisa la PCEA Mwiki na PCEA Kariobangi yaliyotekelezwa na wahuni wanaoungwa mkono na polisi yamewatia hofu kubwa waumini wa PCEA, na ukimya wa viongozi wa kanisa kuhusu swala hilo unatia wasiwasi mkubwa. Utawala mbaya na ukiukaji wa haki za binadamu. Je, mauaji haya ni tishio kwa wachungaji wengine ama wanaozungumza wazi ndani ya kanisa la PCEA ndio hao ambao wanakumbana na mambo makubwa makubwa? Hayo ndio kwa ya nimekuandalia kwa sasa kuhusiana na mauaji ya askofu wa PCEA ambaye alikuwa ameuawa. Inasemekana ya kwamba Rigathi Gachagua amemsihi Inspekta Jenerali wa polisi kutoa taarifa kwa umma kuelezea kilichomtokea Reverend Ndumia na hatua ambazo polisi wamechukua hadi sasa. Tunamtaka awahakikishie wachungaji wa PCEA usalama wao na kwamba uhuru wa kuabudu na kujieleza uliundwa na katiba utaheshimiwa lini. Hayo ni mambo ambayo Gachagua anayaangazia. Kulingana na Gachagua, amesema ya kwamba kwa heshima kubwa ninawasihi viongozi wa kanisa letu kulaani kwa nguvu zote kile kinachoonekana kuwa mateso dhidi ya kanisa la PCEA. Pia anamsihi Inspekta Jenerali wa polisi kuweka haraka hatua ya kukomesha uvamizi unaoendelea katika makanisa ambapo vitu vya dhamani vinaibwa bila hatua kuchukuliwa. Hayo ndio mambo ambayo yanatendeka. Maana kwamba Rigathi Gachagua amemtaka ama amemwagiza Rais Ruto kuhakikisha kwamba uchunguzi wa kina umefanywa na wale ambao walimuua askofu wa PCEA waweze kuchukuliwa hatua, na amesema ya kwamba wale ambao walikamatwa si wauaji halisi ambao walimuua askofu wa PCEA, bali ni wale ambao waliokota simu ya wauaji ambao walimuibia huyu askofu. Ni jambo la kusitisha sana, ni jambo ambalo linahuzunisha sana kulingana na watu wa Mungu kujipata katika hali mbaya. Tunajua kwamba kanisa inafaa kumulika hali halisi ya viongozi na maslahi kwa jumla ya watu, namna ambavyo uongozi ulipo. Ndio maana kanisa linafaa kuwa na wazo wa kusema, lakini imefika mahali unapata ya kwamba kanisa limeanza kuwa na uoga, haswa baada ya viongozi wa kanisa ama wahubiri wa kanisa kujipata katika hali mbaya kama ya askofu wa PCEA. Kila ambacho tunasema ni kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho, ila kila ambacho tunastahili kujua ni kwamba hata kama uwe na nguvu kiasi gani, kumbuka ya kwamba muini na muiniwa njia yao moja. Walikuwepo wakali sana kushinda hao wengine, wanadhulumu wengine, lakini hawapo nasi. Tunasema ya kwamba kila mtu ipo siku ambaye atayapitia yale ambaye amekuwa akifanyia wengine. Kwa hivyo sisi sote tupendane, kwa sababu sisi wote ni Wakenya. Langu jina salia kuwa Maskini Msomi.
Na hii ni Maskini Msomi Tisho Mkatoliki TV.